Nitoe mfano, kuna nchi moja ya Nigeria, magharibi ya bara hili, nchi kubwa sana, ina watu wengi sana nchi ya Nigeria. Bahati mbaya muundo wake imeumbika kimakabila. Kuna kabila moja viongozi wao waliwekeza katika biashara, wakawa wanashajiisha wananchi wao, vijana wao, wanawapa mikopo ya biashara, wanafanya vizuri. Kabila jingine wakasema sisi tuwekeze katika elimu. Kwa hivyo wao wakajikita katika kuwekeza katika elimu ya vijana wao. Kabila lililojiwekeza katika elimu likapata manufaa mafupi ya haraka. Vijana kuanza kupata pesa kidogo, wakajengea vijumba, wakawa na vipando pando. Watu wakasema he, jamaa, ona maamuzi sahihi. Vijana kabila liliowekeza katika elimu wakaonekana wanasuasua, wanapata tabu kidogo, lakini manufaa yake sasa, wale waliowekeza katika biashara, baada ya muda wa miaka 10 walihitaji wataalamu wa kushughulikia biashara na viwanda vyao. Watu wao hawakuwasomesha, waliwapa mitaji ya kufanyia kazi. Biashara ikabadilika, ikahitaji teknolojia, ikahitaji kompyuta, ikahitaji mitandao. Watu wao hawakuwekeza katika elimu. Kabila lililowekeza katika elimu wana maarifa ya kileo, wana taarifa ya mitandao ya kidijitali na ya kikompyuta. Hawakuwa na njia mengine isipokuwa kuajiri kwa fedha nyingi ili kuhakikisha mitaji yao haipotei.